Bila shaka hujambo mtazamaji wa Zoomer Online TV. Karibu ni kujuza taarifa ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Na nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele, lakini wewe ambaye hujafanya hivyo basi nafasi ya kufanya hivyo, hakikisha unabonyeza subscribe na kugusa alama ya kengele na unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Basi tuanze na taarifa kutokea huko mkoani Kilimanjaro ambapo uongozi wa shule ya sekondari Mkuu iliyopo kata ya Makidi wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro umetoa pongezi na shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, ofisi za walimu na maabara shuleni hapo. Akizungumza katika mahafali ya 34 ya shule hiyo, mkuu wa shule Bi Juliet Swai amebainisha kuwa shule hiyo ilipokea zaidi ya shilingi milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, maabara na ofisi ya walimu, vituo vitatu vya kuoshea mikono na matanki mawili ya maji yenye uwezo wa kubeba lita 10,000 kila moja. Sambamba na pongezi hizo, mkuu wa shule pia ameweka wazi kuhusu mchango wa waziri wa elimu na mbunge wa Rombo Mheshimiwa Adolf Mkenda katika kuwezesha hatua zote za maendeleo katika shule hiyo. Bi Juliet amempongeza pia Profesa Sisti Mramba kwa kuwezesha fedha kiasi cha shilingi milioni 12 za ujenzi wa vyumba vya kulala wanafunzi wanapopata changamoto za kiafya maarufu kama sick bay, ambao upimaji na uchimbaji wa msingi umeshaanza. Akitoa takwimu za mafanikio ya shule hiyo, mkuu wa shule Bi Juliet Swai amesema kwa miaka mingi shule inashika nafasi ya kwanza kiwilaya kwa shule za serikali na wamefanikiwa pia kuwaweka kambi vijana wa kidato cha 4 tangu mwaka 2022, jambo ambalo limesaidia kupandisha ufaulu na usimamizi wa mabadiliko mema kwa wanafunzi wao. Pia mafanikio ambayo shule hiyo imeweza kuyapata ni pamoja na marekebisho ya jenereta inayowasaidia wanafunzi katika shughuli mbalimbali za kitaaluma, kukarabati choo cha walimu, marekebisho kidogo ya jengo la utawala na madarasa ya kidato cha 5 kwa fedha za mapato ya ndani ya shule. Aidha, Bi Juliet amesema kwa kushirikiana na wafadhili na viongozi mbalimbali wameweza kuboresha baadhi ya miundombinu ya shule hiyo na kukuza kiwango cha ufaulu na nidhamu shuleni hapo. Hata hivyo, mkuu wa shule amewashukuru pia mkuu wa wilaya na mkurugenzi kwa kufuatilia kwa makini masuala ya elimu, huku akizishukuru benki ya NMB kwa ufadhili wa madawati 100 na viti 100 vya wanafunzi na benki ya CRDB kwa ufadhili wa viti 6 na meza 6 za walimu. Bi Juliet hakusita kuwashukuru walimu pamoja na watumishi wote wa shule kwa ushirikiano na amewaomba kuendelea kushirikiana, kwani anaamini kwa pamoja wataendelea kupandisha kiwango cha ufaulu zaidi shuleni hapo. Mkuu wa shule pia amewashukuru alumini wa shule ya sekondari Mkuu ambao walichangia pia ujenzi wa bweni na wanaendelea na mikakati mingine ya kimaendeleo ya shule hiyo. Akikamilisha pongezi na shukrani, Bi Juliet amewashukuru wananchi wa kijiji cha Maharo kwa juhudi zao na nguvu kazi kwa maendeleo ya shule hiyo. Pamoja na mafanikio makubwa ya shule hiyo, mkuu wa shule amebainisha changamoto kubwa inayowakabili kwa sasa ni uchakavu wa baadhi ya miundombinu hasa majengo, kwani shule hiyo ni yatokea mwaka 1988 na kwa sasa ina wanafunzi 1532 ikiwa na kidato cha kwanza mpaka cha sita. Mkuu wa shule amehitimisha kwa kuweka bayana malengo makubwa ya shule hiyo ikiwa ni pamoja na kutokomeza Division 0 na 4, kuinua zaidi kiwango cha taaluma na kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali shuleni hapo kwa ajili ya mazingira bora ya kufundisha na kujifunza. Na mpaka kufikia hapo ni tamati ya habari tuliyoipata kutokea huko mkoa wa Kilimanjaro. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa, na unaendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unabonyeza subscribe na unagusa alama ya kengele na unakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka. Lakini unaweza kutufuatilia kupitia pia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama X kwa kuandika Zoomer Media. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema, baki salama.